Mheshimiwa Mwenyekiti, hili bwawa linalojengwa hapo katika maporomoko ya mto Rufiji, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kelele ni nyingi sana, upinzani ni mkubwa sana katika ujenzi wa bwawa hili, lakini naiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi ielewe kwamba hakuna mtu yoyote duniani, hata haya mabwawa yote yaliyojengwa China, Brazili, Uruguay na wapi, si kwamba walijenga bila ya kuwa na changamoto. Wote walipata changamoto kubwa sana na wote walipata upinzani, lakini naomba tuelewe kwamba huwezi kufanya jambo kubwa lenye manufaa katika nchi kama manufaa tutakayopata kutoka kwenye bwawa hili tunalojenga, usiwe na changamoto, haiwezekani. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali yangu kwa unyenyekevu naisihi, twendeni bila kusikiliza kelele zozote. Kwanza ni lazima muelewe kwamba 1/5 ya umeme wote unaotumika duniani unatoka kwenye mabwawa haya 70. Sasa sisi tumepata nafasi ya kuwa na bwawa kubwa, na sisi tuingie katika kuwa kwenye 1/5 ya umeme unaozalishwa duniani. Tunasikiliza kelele? Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakusihini sana, changamoto zilizopo tusisikilize kelele kushoto wala kulia. Serikali songeni mbele, kwa sababu kwanza ukiangalia umeme huu wa hydro ni rahisi. Pili, huu umeme wa hydro utatusaidia kwa mambo makubwa mawili. Kwanza, ajira kwa vijana wetu. Pili, tayari tutakuwa na uwezo wa kuwa na uwekezaji mkubwa kwenye nchi hii. Sasa iwapo hatutakuwa watu tunaothubutu serikali ya CCM, tunaogopa kelele za watu, tutakuwa wapumbavu. Mheshimiwa Spika, na kuomba mwenyekiti, uthubutu huu ulioonyeshwa na awamu ya 5, tusikatishwe tamaa na kelele zozote zile. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, na muda umeisha, dakika 5.
naomba kuunga hoja mkono. Nafikiri Watanzania wamenielewa.